Wananchi visiwani Zanzibar wametoa salamu za pole kufuatia msiba wa MV Nyerere uliotokea katika ziwa Victoria mkoani Mwanza na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 150. KTV ilitembelea maeneo mbalimbali katika kuzungumza na wananchi visiwani humu na kutoa salamu zao kwa wafiwa hao na kueleza jinsi walivyopokea msiba huo wa kitaifa.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie maiti hawa, wajalie iwe ni miongoni mwa mashahidi kama alivyotuahidi mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, awapokee mapokezi mazuri, na inshallah na sisi inshallah atujalie atuandalie maandalizi kwa mazuri. Wabillahi tawfik, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumezipokea taarifa za msiba kwa mshtuko mkubwa, na tunaamini ndo kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kubwa hasa ni kumtaka Allah kwa nini atupe subra kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tumelipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu la ndugu yako lako. Sidhani kama ndugu yako akifiliwa afu unasema mimi linihusu, linakuhusu, sababu Tanzania bara na Tanzania visiwani sote ni ndugu, kama tulivyounganisha nchi zetu na wazee wetu walivyounganisha. Kwa tumelipokea kwa masikitiko makubwa, tunaona kwenye vyombo vya habari na tunaomboleza kwa sote.
Hata hivyo, wameitaka serikali ya Tanzania, hususan kwa mamlaka zinazohusika na usafirishaji, kuweza kuwa makini na kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote walioweza kuhusika na kusababisha janga hilo.
Bodi ihusishe sana kuonya wale watu ambao wauzaji tiketi, alafu iweke misingi ya kusimamia kuwe, manake kwa kuna supervisor baada ya kuuzwa zile tiketi kama 100 watu wanaingia 100, alafu kuwe kuna supervisor wa kupita katika lile tukio kuangalia kweli abiria walioingia ndani 100, basi meli iachiwe ende na safari zake. Lakini tusipofanya hivyo, ina maana siku zote tutaendelea kuomboleza tu na hatutoambulia kitu.
Wito wangu kwa serikali kwamba ziwekwe bodi mkakati, sababu utasema kwamba tiketi watumia, lakini kwamba saa nyingine tuangalie kwamba watumia kweli wameingia kwenye boti, sababu bodi ndio inakuwa kila kitu, kwamba bodi ikisema watumia kwamba watumia waingie, lakini sio watumia na 50 kuingia, inakuwa saa nyingine inakuwa mitihani inatokea, ndo kama hiyo.
Ikiwa leo ni siku ya mwendelezo wa maombolezo nchini Tanzania, huko bendera zikiwa nusu mlingoti, KTV inatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki juu ya msiba huo wa MV Nyerere. Hakika sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Njia yetu ni moja.